Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu popote pale ulipo, habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kila kona na kila sehemu ni kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy baada ya kuweza kuachia double release project mbili ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu, Ameloa lakini pia Nitaubeba ni miongoni mwa ngoma ambazo sasa hivi ukipita kila kona kila sehemu basi unakutana nazo. Harmonize baada ya kuweza kuachia project hizi mbili, tuliweza kuona miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vina trend ni vile ambavyo alionekana yeye pamoja na mpenzi wake basi Kajala wakionekana wako wameenda kanisani siku ya Jumapili, kitu ambacho watu wengi walishangazwa nacho sana, kwa sababu wengi wanamfahamu Harmonize kama Rajabu. Lakini kama haitoshi, this time tumeweza kuona kitu kikubwa ambacho kina trend ni Harmonize kuweza kwenda eneo ambalo Diamond Platnumz alienda kufanya show na kwenda kukusanya mashabiki wa kutosha pale, akakutana nao akawa anapiga nao story mbili tatu na vitu kama hivyo kwa style ya kawaida kabisa, sio show wala nini, yani hiyo kawaida free na mambo kama hayo. Hii imekuwa miongoni mwa story kubwa sana ambayo ina mengi ndani yake. Niko hapa kwa ajili ya kukupa mchongo mzima, usiondoke. Just drop comment yako hapo chini down below kwenye comment section. Tumekusogezea story kadha wa kadha ambazo zilikuwa zinaweza kuonyesha jinsi ambavyo msanii Diamond Platnumz aliweza kutua Zanzibar, akapokelewa kwa heshima kubwa by the way, baada ya kuweza kwenda kutua Stone Town, lakini pia pale Forodhani, sehemu ambayo ni maarufu kabisa kwa Zanzibar kwa kuwa na chakula cha seafood by the way. Tuliweza kuona vile ambavyo Diamond watu wengi walikuwa wanaweza kumsifia kwamba amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameweza kujiongeza na kujichanganya na mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu kizuri sana. Hasa this time ambacho kina trend pia ni vile ambavyo tumeweza kuona Harmonize Konde Boy naye amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kwenda sehemu ile ile ambayo aliweza kutua mtu mzima Diamond Platnumz. Ametua Zanzibar pale Forodhani, sehemu ambayo ni maarufu sana kwa watu ambao wanatumia social medias, Instagram, TikTok, lakini pia mitandao mingi ya kijamii. Nadhani hizi video mmekutana nazo sana za vijana ambao wanakuwa na dive kwenye maji hapa Stone Town Zanzibar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize aliweza kutua pia Zanzibar na ni kitu kizuri, tumeweza kuona pia watu wengi wamesifia baada ya kuweza kufika eneo ambalo Diamond amefika, na yeye akaenda kukutana sasa na mafansi wale wa kawaida ambao wana dive kwenye maji kwa namna moja ama nyingine. So ni kitu kikubwa sana ambacho kime trend, nisiwe na maneno mengi, na hope wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa na maoni yako baada ya kuweza kushuhudia video hizi zote za Diamond pamoja na Harmonize. Kuna kitu ambacho utaweza kukiona ukashare na sisi hapo chini down kwenye comment section, tutakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Hivi ndio jinsi ambavyo imeweza kuwa baada ya Harmonize kuweza kutua Zanzibar, lakini pia Diamond alivyotua Zanzibar. Tazama mwanzo mpaka mwisho, enjoy.
Upendo mashabiki wameamua kujitokeza ndani ya maji, wako ndani ya bahari, mashabiki wanaogelea, wanasema tunamtaka Diamond ashuke aogelee na sisi. So unaweza ukawatizama hapa. So vibe ni kubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi, kelele kama unavyozisikia. Show inapigwa ni show fulani hivi inaitwa show ya kwenye bahari. Mashabiki hao unawasikia, kelele ni nyingi sana. Hizi zote zina hizi kelele zote na watu wote hao wamekuja kumpokea Diamond Platnumz na kumuona. Hapa ni Forodhani, au sio bana? Sehemu ambapo watu huwa wanaruka ile miruko mbalimbali. Show ni kali. Hii ni kabla ya show. Yeah. Tizama jinsi ambavyo vibe lipo la kutosha. Agege. So ungana na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram huko. Unaweza ukasubscribe, lakini pia ukitufollow unakuwa wa kwanza zaidi kupata. So hii ni show fupi hapa Forodhani na watu wana enjoy kuona kile ambacho Simba Diamond Platnumz amekuja kukifanya, au sio bana? Yeah. You can see the vibe ukiangalia watu pia. Mimi sikutegemea kukuta watu wote hawa Wameamua kujitokeza, wanaruka, wanakimbia kwenye boti ya Diamond Platnumz. Angalia, ukiangalia vijana wanapiga wanaogelea, wanaelekea kwenye boti ambayo yupo Diamond Platnumz. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo upendo ni mwingi, love ya kutosha. Watu wa Zanzibar wanapenda kile ambacho anakifanya Diamond. Angalia jinsi ambavyo wanaogelea hao, wanaelekea kule kwenye boti ya Diamond Platnumz. So hao ni mashabiki ambao wamejitokeza na wanapenda kuona kile ambacho Simba Diamond Platnumz anakifanya. Lakini pia ukiangalia kwenye boti ya Diamond na penyewe kina happen, watu wanaruka, watu wana vibe, watu wanaimba, kelele ni nyingi, shangwe la kutosha. Mashabiki wameamua kumfuata Diamond Platnumz kwenye boti yake, wanaogelea sasa. Hawa wakimbii, wanapiga mbizi, wanaogelea taratibu, wanaogelea. Unajua kuna mashabiki wengi sana ambao wanamkimbilia Diamond Platnumz kwa kutumia miguu yao, lakini this time watu wanaogelea kwa ajili ya kumfuata Diamond Platnumz. So hii ni love ya kutosha. Unaweza ukaelewa pia nini maana ya msanii mkubwa. Angalia pia huku, hawa ni wengine ambao wamekuwa wakijirusha. Oho, shangwe ni kubwa. Watu wanapiga kelele nyingi sana. Wanafurahi. Wanafurahi kuona Diamond Platnumz yuko maeneo haya ya Forodhani. Angalia mashabiki walivyojitokeza, watu wanaruka kwenye maji kwa ajili ya kuja kumpokea, kumuona Diamond Platnumz. Lakini pia hali ya hewa jinsi ambavyo iko Zanzibar ni kaubaridi fulani kwa sababu pia ya bahari. Hiyo ndo boti ambayo yuko Diamond Platnumz. Ukitizama, angalia view vizuri, unaitizama boti, lakini pia angalia watu ambao wapo ndani ya boti wana vibe. Na hapa amesimama sasa, ninakaribia kama sio dakika 10, dakika 15 ambazo yuko hapa na anapiga show fulani hivi. Ni show fupi kabla ya show ambayo itafanyika huko Full Moon Party ambayo itafanyika huko Candle Rocks hapa Zanzibar. So upendo ni mwingi, lakini pia nikukumbushe tu kidogo kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba atakuja na boti. Hizi hapo boti umeziona, boti ziko tatu. Ziko zaidi ya tatu ambazo zimekuja kwa ajili ya kula bata tu, watu wanazunguka kwenye bahari. Lakini pia alisema kuna helicopter na nafikiri hiyo kesho tutaipata. So watu wanaenjoy na vibe ni kubwa sana. Of course mimi natamani nikuulize wewe mtazamaji ambaye unatizama hapa, kitu gani ambacho unakiona cha tofauti kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye hiki ambacho anakifanya, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa cha kipekee sana, cha tofauti. Na kitu ambacho nimejifunza pia na ambacho nimekiona ni kwamba jamaa anafanya show zake kitofauti sana. Swala kama hili la kuja ndani ya maji, unajua zile, alafu kuna mziki, unajua yachi fulani hivi, watu wanakula bata, mpo ndani ya boti, alafu mtu anapiga show, anaipiga show ndani ya boti, alafu watu wako nje wanamtizama, unajua. So ni moja kati ya vibe kubwa sana, experience ambayo mimi nimeipata hapa ni kusafiri ndani ya maji, kwa sababu nilikuwa nasafiri, lakini hii boti niliyopanda I say inakimbia hatari. So watu wanapiga kelele za kutosha, na angalia jinsi mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi. Muda ni kama saa 12 hivi inaenda saa 1, lakini watu wamejitokeza, watu wanapiga kelele, kelele za kutosha, mziki unaosikia pia na wewe. So ni moja kati ya jambo kubwa sana Zanzibar. Mapokezi yamekuwa makubwa kuanzia ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufika, uliona jinsi ambavyo aliweza kupokelewa, na baada ya hapo uliona msafara wa Diamond Platnumz, lakini sasa unaona jinsi ambavyo anafanya kile ambacho anakifanya kwenye boti ambayo yupo yeye. Lakini kwa mbali angalia mashabiki, vichwa vya mashabiki vile pale chini. Kameramani wangu anaweza akazuma, angalia vichwa vya mashabiki pale, watu wana enjoy show. Umeshanielewa? Sijui kama unaelewa vizuri. Yaani watu wana enjoy show, wana enjoy show ndani ya maji. Sikia kidole mama kidole mama kidole. So watu wana enjoy, ni bonge moja la vibe ambalo nafikiri kila siku anazidi kuimprove, anazidi kuonyesha kwamba yeye ni Simba. So nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, Behind the Camera, Mwendokasi Fiade.